Pindi atakapokufa mwanadamu, matendo yake yote yanakatika. Bimaana alikuwa akiswali hatoweza tena kuswali, alikuwa akifunga hatoweza tena kufunga, lakini yanabakia mambo matatu ambayo yatamsaidia pindi atakapokuwa kaburini. Jambo la kwanza ambalo linamsaidia marehemu ambaye tayari amekwisha kufa ni sadaka yenye kudumu. Mfano, mtu kajenga misikiti, kajenga madrasa, lakini pia katoa vitabu kwa sababu ya kusomea watoto wa madrasa. Lakini jambo la pili ambalo linabakia kwa mtu ambaye tayari ni marehemu na yupo ndani ya kaburi ni elimu yenye kuleta manufaa. Yaani elimu yoyote ukamfundisha mtu lakini elimu ile ikawa na manufaa kwake, basi elimu hiyo inakuwa inakusaidia, yani yale malipo yanakusaidia pindi utakapokuwa kabrini tayari umekwisha kufa. Lakini pia jambo la tatu ambalo linamsaidia mtu ambaye tayari ni marehemu na tayari yupo ndani ya kaburi ni mtoto mwema, mtoto ambaye atakuombea dua pindi wewe utakapokuwa.